Leo nimetembelea katika mkoa wa Mbeya, hususani wilaya ya Kyela na mahususi kwa ajili ya kuona maendeleo ya sekta ya kilimo kwenye zao la kokoa au kakao kwa Kiswahili. Na leo tuko hapa Kyela ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha tunasaidia kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na hasa sasa ni biashara kwenye sekta ya kilimo kama nilivyosema kwenye kakao. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunasimamia taasisi, na moja ya taasisi hizo ni taasisi inayosimamia stakabadhi za ghala, na mazao mengi ambayo yanatumia mfumo huu yamenufaika sana na yananufaisha wakulima kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, na mojawapo ni kakao. Leo nimetembea hapa na nimepata ushahidi kutoka kwa mkulima Bwana Isaya ambaye amesema kabla ya mfumo huu makampuni yale mengine, mojawapo ikawa ni Bioland, bei ya juu kabisa ambayo washanunua ni shilingi 3,500. Maana yake ni nini? Maana yake mfumo huu sasa umesaidia wakulima kunufaika kwa kushindanisha wanunuzi badala ya mnunuzi mmoja mmoja kumfuata mkulima. Kwa hiyo ni kama tumeweka soko la pamoja ambalo wanunuzi wanaweza kushindana kwenye mnada na yule anayetoa bei kubwa ndio anayonunua. Leo nitashiriki kwenye mnada wa kakao ambao tunaamini kwa sababu mnada uliopita bei ya juu ilikuwa shilingi 9,850. Kwa hiyo tunaamini leo inaweza kuwa hiyo au zaidi katika mnada wa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2023 hapa Kyela. Moja ya maelekezo yangu katika sekta hii na hasa kwenye kakao, kwenye wenzetu sekta ya kilimo waimarishe vyama vya msingi ili viweze kuwasaidia wakulima. Moja ya changamoto iliyopo ni kwamba vyama vya msingi baadhi si waadilifu wala si waaminifu, kiasi kwamba wanawapunja wakulima fedha zao, wanakuwa kama nao kama madalali, na hapa panajulikana kama njemke, ambayo si nzuri sana na inaleta taswira mbaya ya vyama vya ushirika na hasa vyama vya msingi kwa wakulima. Kwa hiyo moja ya maombi yangu kwa wakulima waendelee kuvitumia vyama vya msingi na vyama vya ushirika. Sisi kama serikali tunaviimarisha ili viweze kuwasaidia wao kama sehemu ya umoja wa kuwasaidia kupata bei nzuri. Lakini pili, tunaona sasa wengi ya wakulima ambao wameshajua mfumo huu wameanza kwa hiari yao kuuza kupitia mfumo huu na kuwa wavumilivu kwa siku mbili ambazo bei iliyonunuliwa kwa maana ya bei inayokuwa imetoka kwenye mnada italipwa kwa maana masaa 48. Niwaombe sana wakulima wenzangu wana Kyela na kwingine kokote wanaolima kokoa wautumie mfumo huu ambao ndani ya masaa 48 watalipwa fedha zao badala ya kuwapitia njemke ambao wanawapunja sana. Na nimewaambia hapa na mkulima kwamba njemke anaweza kununua kwa 5,000 au 6,000, halafu yeye anakuja kuuza huko kwa 9,850. Maana karibu zaidi ya nusu nzima anakuwa amefaidika njemke, wakati angeweza kusubiri kwa masaa 48 akapata faida ambayo ni kubwa kuliko ambavyo amtumia njemke. Lakini la tatu, tumekubaliana sasa kwenye changamoto ambazo zimejitokeza hapa Kyela, moja ya maghala ambao wanakuwa si waaminifu, wale ambao wanakuwa si waaminifu tutawafutia usajili wa maghala popote, na wakishafutiwa hawatapata popote. Lakini sisi kama serikali tungependa sana kuwasaidia na kuwaelimisha. Kwa hiyo kama amefanya makosa, baada ya maelekezo haya ajisahihishe, na kama kuna mwingine alikuwa na nia ya kufanya makosa hayo, makosa mojawapo ni kutangaza idadi ya stock au magunia hewa au kuuza bidhaa hewa, halafu wanatumia nafasi hiyo kutumia njemke na vyama vya msingi ambavyo sio waaminifu kuanza kukusanya kusanya kidogo kidogo, halafu ndio walete kwenye maghala. Tunataka tuuze, tufanye mnada kwenye stock ambayo ipo kwenye maghala yetu. Sasa tumewaambia wenzetu stakabadhi za ghala, kabla ya kufanya mnada tujiridhishe, physical verification. Na bahati nzuri kuna kamati maalum ambazo ziko chini ya mkurugenzi wa halmashauri au maeneo husika, ambao mnada unafanyika leo wajue kweli kama kuna gunia 200, 3,000, 10,000 ndizo zitakazotangazwa kwenye mnada. Lakini la mwisho, tunataka wenzetu Wizara ya Kilimo kupitia maafisa ugani wawasaidie wakulima, moja, kutoa elimu hiyo ya ushirika na kutoa elimu kuhusu umuhimu na faida za kuuza mazao kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini tatu, watoe elimu ya kuzalisha kibiashara zaidi.
Nimemtembea leo Isaya shamba darasa ambalo yeye kwa chini kabisa kwa wiki anavuna si chini ya kilo 20 ya kakao. Sasa maana yake kilo 20 mara 9,000 unaweza kupata jibu lake ndani ya wiki moja. Hiyo ni ya chini, lakini anaweza kuvuna zaidi ya kilo 60 kwa wiki. Sasa maana yake huyu ana uwezo wa kupata zaidi ya milioni kwa mwezi. Sasa hii ni faida kubwa ambayo inatokana na kilimo cha zao la kakao ambalo linaweza kumtoa mkulima ambaye analima kwa mazoea. Kwa hiyo nasema elimu hii ya kilimo biashara itumike, maafisa ugani wawaelimishe wananchi wa Kyela na maeneo mengine wanaolima kakao kwamba zao hili lina faida na tunaweza kufanya zaidi. Lakini la mwisho tumesema sasa zao hili linaweza katoa si tu kokoa kwa maana ya ile mbegu, lakini pia wanaweza kutengeneza hata juisi kwa maana ya utovu utovu. Mbegu ile ina nyama ambayo inaweza kutengeneza juisi au hata bia, pombe za kisasa. Kwa hiyo tumewaelekeza SIDO na TIRDO wafanye utafiti wa namna ya kuzalisha bidhaa ya ziada kutokana na ile nyama inayozunguka mbegu ya kakao. Lakini tumesema hata kakao zenyewe sasa tusiendelee kuuza mbegu. Tunahamasisha sasa wawekezaji wengi zaidi waje kuwekeza viwanda hapa ili waweze kuichakata kutoa aidha poda ile kwa maana unga wa kakao na hata mazao ya kakao kwa maana ya chocolate na vitu vingine. Tuna kiwanda kimoja pale Mbeya, Mababu Chocolate, ambao wanafanya vizuri sana. Tungependa tuwe na viwanda vingi zaidi ili sisi sasa tusiuze mbegu au poda nje ya nchi, tuuze chocolate na bidhaa nyingine zinazotokana na zao hili la kakao. Ni matumaini yetu sisi wadau wote tuendelee kushirikiana kuboresha mfumo huu wa stakabadhi za ghala ili uweze kusaidia wakulima wengi kupitia ushirika na vyama vya msingi waweze kunufaika, wakulima ambao zaidi ya 65% wanajishughulisha kwenye sekta ya kilimo waweze kunufaika na mfumo huu kwenye stakabadhi za ghala, kwenye kokoa, lakini pia na mazao mengine ambayo tunaendelea kupanua tunapoboresha mfumo huu. Asante sana.